Hello, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninashukuru Mungu niko mzima, natumai pia ninyi mko salama popote mliko. Na siku ya leo tunaenda kuendelea kujifunza neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 tunaanza pale mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada zenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu asiyeko kwenu asinie makuu kupita alivyompasa kunia, bali hawe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja kuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa neno hili. Linatufundisha kwamba miili yetu ni sadaka takatifu, na tunaona kwamba Mungu anatuambia kwamba anatusihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu. Dhabihu iliyo hai na takatifu. Kwa hivyo mwili wako ni hekalu la Mungu, na Mungu anasema tuitoe iwe dhabihu, iwe sadaka ya kwanza yenye na iwe takatifu, isiwe na waa. Tusije tukaweka vitu ambavyo Mungu havipendezi, ambavyo Mungu amevikataa, kwa maana Mungu ni neno, naye neno liko kwa Mungu. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu. Kwa hivyo neno ambalo ni Biblia ambayo imetukataza, imetuambia tusiyafanye kuharibu mwili, hiyo inatukataza. Kwa hivyo kama inatukataza, Mungu anatuambia tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo ibada ya kwanza ni kutoa mwili wako kwanza uwe mtakatifu. Kwa hivyo unapoingia ibada ya pili, unahakikisha ibada ya kwanza iko takatifu, inampendeza Mungu. Unahakikisha mwili wako uko safi. Sio siku ya Jumapili tu ambapo unajiweka vizuri, unafaa ujiweke vizuri kila wakati, kila saa na kila wakati uwe uko sawa, uwe unampendeza Mungu. Hata akiangalia anaona kweli uko sawa na unampendeza Mwenyezi Mungu. Wala msifuatilie namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mungu anasema tugeuzwe, tufanywe upya nia zetu. Nia zetu zisiwe ni nia mbaya, nia za ushirikina, nia za uchawi, nia za wivu, nia za kudharau, nia za uongo. Mungu anasema tugeuzwe, tugeuzwe, tusifuatishe namna ya dunia hii. Maana dunia hii tunajua ni ya dunia ambayo si yetu, sisi ni wapitaji, tunapita. Hii dunia iko na mwenyewe ambaye ni baba wa uongo. Kwa hivyo wakati unajichunguza, ukijiangalia mwili wako, unapenda nini? Unapenda usharati, unapenda ulevi, unapenda kudanganya, unapenda kuhukumu watu, unapenda vitu ambavyo ni vya dunia hii. Unajichunguza, ukiona unapenda vitu vya dunia hii, utajua kwamba mwili wako bado haujautoa ukawa dhabihu kwa Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa tutoe miili yetu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ufanywe upya nia zetu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hivyo tutakapoitoa miili yetu na kuiacha namna ya dunia hii na kubadilika na kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zetu, hapo ndipo Mungu anasema tutayatenda mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Tutampendeza Mungu na tutayatenda yaliyo mema na makamilifu, na Mungu atapendezwa nasi. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa. Kwa hivyo usiwe mtu wa kiburi, usiwe mtu wa kujiona kwamba unaweza ama unajua kuliko Mungu. Hapana. Hebu kile Mungu amekupatia, hebu kaa na hicho na usipende kutamani kila kitu, usipende kuona vitu vya wenyewe kuwa na wivu. Hapana, usipende ushirikina, usipende usherati, usipende kuiga tabia za mtu. Unafaa uwe vile Mungu alivyokuweka. Aliyoko kwenu asinie makuu kupita iliyo mpasa kunia, bali awe na nia ya kiasi. Kwa hivyo unafaa uwe na kiasi, usiwe mtu wa tamaa nyingi, uwe mtu wa kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hivyo kila mtu aligawiwa kiasi cha imani na awe na imani ile aliyo nayo. Usinie makuu, usiwe ni mtu wa kuona mwenzako amenunua gari unashikwa na wivu, unaanza kutamani kumuua, unamwendea kwa uganga, unamfanyia vitu, unamwekea sumu, unataka akufe tu, maana unasikia wivu. Hapana, tusinie mabaya. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja kuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Ndivyo hivyo tunaambiwa katika mwili kuna viungo vingi, kuna mkono, kuna miguu, kuna masikio, kuna mapua, kuna macho, kuna masikio. Yaani kila kitu kuna, kila kiungo kiko na kazi yake. Miguu inatumika kwa kutembelea, mikono inatumika kwa kukula na kwa kushika na kwa kufanya kazi, macho inafanyika kwa kuona. Kwa hivyo bila macho nisingekuwa naweza kusoma hapa. Na pia mapua inatumika kwa kunusa, mdomo unatumia kwa kuongea. Kwa hivyo kila kiungo kinakuwa na kazi yake. Kwa hivyo unapokuwa mbadilisho kuwa Kristo, hebu fanya kazi ile Mungu amekusudia, ile Mungu alikutengea, ile Mungu alikupea, unaridhika na kuwa ni mtu wa kiasi. Naye Mungu atafurahia na Mungu atapendezwa nasi sana sana sana. Tumrudie Mungu na tumpendeze Mungu, tusipende dunia sana, tumpende Kristo, tuyatende yaliyo ya Kristo, tuenende katika njia za Kristo, tumpendeze Kristo kwa kila jambo na kwa kila hali, naye Kristo atakaa nasi na atafanya kazi na sisi. Tusienende vile mwili unavyotaka. Mwili unataka kudanganya nao unaingia kwa kudanganya. Mwili unataka kusema kulewa nao unalewa. Mwili unataka kufanya usherati nao unaenda unaofanyisha. Hapana. Hebu tuugeuze mwili huu uwe ni mwili wa Kristo. Tuugeuze miili yetu ikaweze kuwa miili ya Kristo. Hebu tuitafute njia zote, mbinu zote, tuweze kuikataa dhambi, tuweze kuikataa dunia na mambo yake yote. Tuiache dunia ipite, maanake dunia hii sisi ni wapitaji, na sisi tukiwa wapitaji tunaenda kwa baba yetu. Hebu tutafute kujua baba yetu anataka tukae vipi, anatamani tuwe vipi, anatamani tuenende vipi, ili tukaweze kumpendeza zaidi na zaidi, na Mungu wa mbinguni atazidi kutuinua, atazidi kutubariki. Asanteni sana mpaka kipindi kingine, na Mungu wa amani awabariki sana. Shalom.
Please don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.